Yes, kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram kuna trending kubwa kabisa ambayo inamuonyesha bidada na brother Daz ambao namzungumzia Suzy Bale. Of course ya yuko na Daz, wamekuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kama umefuatilia vizuri sana, na Suzy amekuwa ana trendi na trend yake ya tofauti kabisa. Suzy, inakuwaje Suzy?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Ah, niko poa.
Una brother wako kabisa.
E, niko na kakaangu wa ukweli kabisa.
Daz, inakuwaje?
Eh bwana, Mungu mwema, namshukuru Allah zaidi ya vizuri.
Uko vizuri lakini. Bana, hongera sana kwa ajili ya kutuletea kitu kingine kipya mjini.
Amina, namshukuru Allah, sio mimi, ni Allah kwa mtangulizi Allah, pia pili mimi mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Mimi nimeanza zaidi kukuona kwenye peji ya Daz, na tunaweza kusema Daz ndio amekutoa kwa asilimia kubwa, si ndio?
Tena sana zaidi ya sana.
Okay. Unaoga unazungumzia mambo ya vikoba, sio na nini, mambo ya mikopo mikopo na nini, hii ikoje?
Hii ni changamoto za mitaani. Kuna watu wanakopesha hela kwa riba. Mwingine anachukua hela si kwa ajili ya malengo, kwa ajili tu ya kwenda kwenye shughuli moja mbili tatu. Mwingine anachukua hela kwa ajili kuna jambo fulani labda, yani anakuwa mambo kama mambo ya uswahilini, yani heka heka.
Heka heka za uswahilini za namna gani? Hem, tusimulie hapo. Mimi nataka kusikia zile heka heka za ndani Suzy, kwa sababu nakuona una uswahili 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 kweli kabisa.
Na mimi ni Mswahili na heka heka zipo uswahilini. Kuna heka heka ya vikoba, hiyo moja. Kuna heka heka unaambiwa sasa hivi shem darling darling, sijui umenielewa? Darling, mtu anamuita shem darling, yani ile shem wa ukweli wao wako huyo. Habari ya mjini ndio hiyo, mjini ilo trend.
Kwa hiyo wewe unaweza ukadate na boyfriend wa rafiki yako?
Wapo.
Shughuli hizo zipo kumbe uswahilini.
Wapo.
Hata na wewe mwenyewe anajua au hajui?
Hiyo inakuwa labda kama surprise, yani kwamba mtu sasa hivi kutokana na mambo ya vikoba vimewabana dada zetu na mama zetu ambao wenye kujishughulisha na mambo hayo, unakuta mtu mpaka anajizalilisha kisa ana marejesho Alhamisi.
Na unakuta anavicheza vikoba vingapi hapo?
Ana vitatu, ana asa, ana sakosi, ana pride. Alafu kuna mwendo kasi. Hiyo kila siku 2000 mkononi.
Hiyo mwendo kasi ndio 2000.
Na maana hiyo ukipewa laki unarudisha laki na nusu, ukipewa 50,000 unarudisha 70,000. Kila siku 2000 kwa afya yako.
Kwa afya yako hiyo.
Kwa afya yako.
Bwana bwana, hatari. Nasikia ulihama nyumbani kwako kwa sababu ya madeni, si ndio? Daza akakuhifadhi, kweli?
Hakunihifadhi. Maana nikisema nihifadhi labda nimekuwa nyanya au mboga ya majani naenda kwenye friji au kwenye ndoo unaitupa. Hakunihifadhi.
Ila ilikuwa.
Alinipokea tu kama mdogo wake, nimesema leo nakuja kwa kaka kuenjoy.
Sasa wewe kwa nini umehama nyumbani kwako kwa sababu ya madeni? Unaona ulikuwa unadaiwa shilingi ngapi kwanza?
Sidaiwi wala sina deni, na wakimbia hao wakopaji wanaoshindwa kulipa. Wanaotaka kupambana na hali za watu wakati hali zao wao zinawashinda. Unakopea hela nini? Wewe mwenyewe kulala chali ukiamka kifudifudi why? Yaani mtu haogopi hadi hela. Naogopa mimi pesa.
Mimi mwenyewe naogopa.
Wewe ogopa hivyo hivyo, wenzako wanachukua na hata mtu haogopi. Chumba cha kwako wewe kinakuwa cha kwangu.
Chumba cha kwako. Kivipi yani?
Kama mimi labda nenda kukopa hela laki, naweza nikaambiwa leo tunakutembelea. Ukija kwangu nakutana na mkeka. Watu watanipa mkopo. Unacheka.
Sasa unakopea nini? Kama watakuta mkopo, watakuta mkeka, wanakopea nini?
Ndio hapo anapoama chumba cha jirani. Hapa ndo kwangu mama. Hivyo karibu 1 2 3 anapewa mkopo. Na wewe pia unapewa ganji kama 10,000 anachukua 90.
Akishindwa kulipa ndo watu wanaondoka.
Sasa wakati hujalipa sasa wewe mdhamini ndio utapambana nao ulipe, wewe utampata yule ulomdhamini.
Mbona balaa zito hili?
Balaa toba.
Kwa hiyo wewe umesharejesha ile deni na utarudi nyumbani muda si mrefu au?
Mie sina deni, mie sina sako, sina pride, sina mwananchi. Nakula kwa raha zangu. Upo nikisema nifanye starehe na kunywa hata soda kwa afya yangu.
Na watoto wako wako wapi?
Wako boarding shule wawili, mmoja yuko kwa dada yangu Kibamba Mbezi, Hadija mama Ashrafu.
Na kama kawaida unalipa ada vizuri kabisa na nini?
Jamani, namuogopa Mungu. Namuogopa Mungu na sio kwa hela yangu. Natoa ada kwa nguvu za bibi zao na za babu zao. Yaani mama zangu, mama yangu mimi na baba yangu. Kuna pasenti nachukua pale naweka shule, nachukua hapa napeleka shule. Sio nguvu zangu, nguvu za bibi yao na babu yao. Ni kodi, sio nyumba yangu mimi ile. Mimi mwenyewe nimerisishwa.
Baba zao wako wapi sasa?
Yaani tukisana tuulizane mababa, hata wewe naweza nikakuuliza babako yuko wapi?
Mimi babangu yupo.
Yupo. Na wale watoto wangu baba yao yupo.
Lakini wanajali familia, sio? Wanajali familia.
Ndio maana nakwambiaje, naheshimu kazi yangu ndio inaniweka mjini. MC Suzy Bale.
AKA
Suzy Kishuzi.
AKA AKA AKA
Mama Nadia, Mama Mwanaisha, Mama Klamu jembe hilo.
What? Simba.
Nyama.
Nyama.
Mimi sitaki bana. Kwa nini umekujaje?
Mimi naogopa.
Ulivyokuja ndo jinsi ninavyokupokea.
Asante.
Unachaluka.
Mimi naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Si maneno yako.
Utaka mwenyewe kwani yako hiyo.
Hai, hebu kaa kwa kutulia hapo. Kuwa mpole. Unavyokuja jinsi ninavyokupokea.
Kwani yako.
Ukija unachaluka na mimi nachaluka. Ukija umechanganyikiwa, mama anakuta mimi ndo nimevurugwa.
Wewe umechanganyikiwa sehemu gani? Umechanganyikiwa sehemu gani?
Kwenye maisha. Ndio nilipochanganyikiwa. Mimi sijui watu wanaochanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi. Sio mimi Suzy Bale, nimechanganyikiwa kwa ajili ya maisha. Nahangaika na watafutia wanangu.
Wewe hujachanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi?
Kwa mapenzi gani?
Si ya mwanaume.
Ai, nipishege mie. Na huyo mwanamume wako unaweza ukashangaa na kubebea mchepuko wako pembeni, ndio utajua huyu Hanti Sala au Hanti Mariamu au Anko Juma.
Mbona balaa lingine mjini?
Nasikia joto. Choka.
Umechoka na nini tena wakati maisha yenyewe ndo haya ya Suzy? Umechoka na nini sasa maisha yenyewe ndo haya?
Nachoka na watu wanaonibia mimi komenti zangu, jina langu wanalitumia wao, mimi wao ndo wananichosha. Muibie tajiri, mimi maskini unanibia kitu gani? Tajiri ukimuibia anaweza kwambia njaa, umeiba, umechukua, sema kweli. Kweli baba nimechukua. Njaa, hii njaa, haya. Nenda. Mimi maskini mwenzangu nitakuelewa, utanilipa kwa awamu kama 5,000 5,000 mpaka unamaliza deni kama asa. Sijui unanielewa?
Anaibiwa comment vipi sasa Daz?
Vieso mikunta parma dervecho merikuta merimikuta vyaso mitiremianto.
Tume toba. Mama, ngoja nimpigie shemeji Maganga ndo anayekuweza lugha hiyo.
We tulia tu kwanza. Sasa unajua wanaiba vipi? Unajua the way you trust people,
Nashukuru, maana nilikuwa nishachanganyikiwa.
Suzy anasema umemchanganya Suzy.
sometimes the way you, yani the way you trust people.
Kwanza kanimtafutia mkalimani wake.
Ananijua huyu wazimu ukipandaga sidulishi, ushaona vumbi linatokea kwenye tope. Vumbi litatoka kwenye tope safari hii. Lakini tumechekecha na mdogo wangu nikamwambia sikiliza, hawajaiba vinywa vyetu, hawajaiba fikra zetu, wameiba viewers. Viewers wachukue trillion of trillions in the world. Kama Allah akasema it's okay mdogo wangu utaenda, utaenda. Umeelewa? Unaambiwa unaenda mjini, unaenda mjini wamekuletea gari, wamekuletea pikipiki, wamekuletea baiskeli. Baiskeli labda utachukua yangu kakaako. Lakini hujaletea kitu, unaambiwa unaenda mjini. Basi kama ulivyoambiwa kwa kinywa kwa kupitia binadamu, waamini binadamu wao nao wanaona na ukweli wanaujua. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamtanguliza Allah, hamna chenye mwanzo kinachokosa mwisho. Inamuuma kalia usiku kucha jana. Umeelewa? Ila huyo aliochukua, tunachoongea kitu kimoja, iwe mwanzo na mwisho. Tumemsamehe ahera hadi hapa na kote kote. Umeelewa? Kingine atamalizia mdogo wangu aendelee, ila asirudie. Sasa hivi tuna akili, baba amejitolea kutoka Ulaya na mwenetu anadondoka sio muda mrefu, siku tajiji na usije ukamletea matatizo wewe, kwa sababu sio watu wazuri nyie. Umeelewa? Tutaenda kimya kimya sasa hivi kwa chini kama ukoko. Unajua siri ya ukoko kwa chini? Huwezi jua. Unaambia usijambe juu wakati chini kuna fangasi. Taratibu mjomba. Nitamwachia mdogo wangu Suzi atakuelekeza. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine haipendezi binadamu, tusaidiane. Watu wengi wana comment, tunawajibu kwa upendo. Bado nampenda Suzi, okay karibuni, hivi na hivi. Wengine wametuita, tumekula nao chakula jana. Hapo ninapokuambia tumeitwa Uganda. Kwa hiyo vitu vingine tutashindwa hata kutaja kwa sababu najua tutaumizwa. Hawapendi, watakuja kuiba. Yaani haipendezi. Mrudishie mdogo wangu atamalizia kwa sababu muda ushaenda.
Jamani, mpaka dakika hii na akaunti yangu inasoma MC Suzy Bale. Sasa nataka niseme, nasema nawe kibaka, nasema nawe mwizi, kama mwizi, kama unajifunza uache, na kama unarudia huo mchezo sio mzuri. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo basi mpaka dakika hii hapa mimi nina wakili kajitokeza na nimetafutwa mpaka nimepatikana, akasema hatanipambania. Hatanipambania kwa sababu natoa jasho langu. Natoa jasho langu.
Anaiba riziki yako.
Unataka kunibia mimi mpaka riski. We umuogopi Mungu? Usomi na toba. Kama umri wako umeisha, kama unajikuta mpaka dakika hii maisha yako huyaelewi, chukua mswala, omba toba, Mungu akujalie. Mbona nafasi zipo jamani, na hakuna mtu asiyokuwa na kipaji katika mwili wake. Kwa hiyo wewe jipambana na hali yako. Kwa hiyo ukirudia tena jamani, utanipa lawama. Mimi utanilipa hata Kwa mwezi hadi hela itatimia, kwa sababu mwenyewe nina njaa. Siwezi nikakusamehe. Tajiri ukimuibia atakusamehe kwa sababu sio shida zake. Mimi nina shida zangu. Kwa hiyo jamani, wewe mwenye kuiba, wewe nasema na wewe kibaka. Nasema na wewe mwizi, kama udali kaibe benki. Sasa unanibia account, ukiingiza yenyewe unaambiwa 500 haya mpaka 1000 leo. Leo. Lakini kuna watu wamejitokeza, makaka zangu wa ukweli, na wamesema pia wataniletea zawadi. Kwa hiyo hivyo, na yeye pia ni wakili. Kwa hiyo amesema atalipambania hilo kwa sababu nimejitoa kwa nguvu zangu. Kuna watu mimi walikuwa wanaona taila kaka yangu anavyonichukua. Wewe mwenyewe anakufanya chizi. Wewe mwenyewe anakufanya chizi huyo Dazi. Leo mimi nasitaki kusema. Nasema na kwanza mimi namuogopa Mungu. Namuogopa Mungu. Kwa hiyo kama kweli wewe una huruma na mimi sifanyi hivi kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo vitu vya kunibia vipo vingi tu. Vipo vingi. Vipo vingi vya kunibia mimi. Sio comment, kwanza unajishusha, pili unatembelea nyota ambayo sio yako. Habari ndo hiyo. Ulipo tupo. Mpaka Jumapili na wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.